Hujambo, jina langu ni Mariana. Leo tutajifunza jinsi ya kusoma saa kwa Kiswahili. Hello, my name is Mariana. Today we're going to learn how to say the time in Swahili. Someone can stop you on the roadside and ask you, what time is it in Nairobi? What time is it in Dar es Salaam? What time is it in Kampala? What will you say? Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? Ni saa ngapi? What time is it? Now, let's remind ourselves about numbers. We will count from 1 to 12 because a day is divided into two. Mchana, which means daylight, and usiku, which means nighttime. You can also say kucha and kutwa. Kutwa is during the day and kucha is night. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12. When you visit East Africa and you wake up between 4 a.m. to 6 a.m., we say umeamka mafunguli ya ng'ombe. Umeamka mafunguli ya ng'ombe. This simply means you've woken up very early. This is the time that everybody goes to open the cow shed and take the cows outside to start grazing that early. Oh, you've woken up mafunguli ya ng'ombe. Umeamka mafunguli ya ng'ombe. Not everybody is a farmer here. However, yeah, we just say it's a saying that means you've woken up so early. Umeamka mafunguli ya ng'ombe. Ndio mimi nitaka kuamka mafunguli ya ng'ombe. I want to wake up very early. Now, you have to put asubuhi, mchana, and jioni when saying time during the day or during the day, yeah? So for example, if it's 12 noon, we say saa sita mchana. Saa sita mchana. Now, between 6 a.m. to 11 a.m., we say that's morning. Morning, asubuhi. Asubuhi. So the times between 6 a.m. to 11 a.m. is asubuhi. And now, once it's 12 p.m., we take the word mchana to mean afternoon. Then from 3 to 6, that is jioni. Jioni, evening. Now, if I want to say it's 12 p.m. in the afternoon, what will I say? I will say saa sita mchana. Saa sita mchana. Remember, we started counting from number 1. Saa moja asubuhi. Saa moja asubuhi. Saa mbili asubuhi. Saa tatu asubuhi. Saa nne asubuhi. Saa tano asubuhi. Saa sita mchana. Saa sita mchana. Afternoon starts from saa sita, which is 12 p.m. Saa sita mchana. Saa saba mchana. Saa nane mchana. Saa tisa mchana. And once we get to saa tisa, it has to switch to jioni. Saa 10 jioni. Saa 11 jioni. Saa 12 jioni, it's 6 p.m. And now, once it gets to 7 p.m. in the evening, we start again. Saa moja usiku. But now it will have to be usiku. Now the nighttime will have to start. Saa moja usiku. Saa mbili usiku. Saa tatu usiku. Saa nne usiku. Saa tano usiku. Saa sita usiku. Saa saba, saa nane, saa tisa, saa 10, saa 11, saa 12. Now for saa 12 you have to say asubuhi because now this asubuhi starts from saa 12. Saa 12 asubuhi, saa moja asubuhi, saa mbili asubuhi. And now the cycle continues like that. Now the stress is on the second but last syllable. Asubuhi. Asubuhi. Now for asubuhi, the stress will be at bu. Asubuhi, because that is the second but last syllable. Mchana, mchana. Jioni, jioni. Asubuhi is morning.
Mchana is in the afternoon. Jioni is in the evening. I wake up at around 6 a.m. 6 a.m. in Swahili it will be saa 12. Take a look at this. Saa moja, saa moja, saa moja kamili. Saa moja kamili. Kamili is o'clock, on the clock. So 7 a.m. on the clock, we say saa moja kamili. Saa mbili kamili. Saa tatu kamili. How do you say quarter past 7? Quarter past 7 will be saa moja na robo. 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 Robo is quarter. Robo is quarter. Nusu is half. Nusu is half. Kasorobo is quarter to. Quarter to. Kasorobo. Kasorobo. Now, let's look at Mariana's waking up time. Mimi ninaamka saa 12 asubuhi. Now, you must put asubuhi to mean morning, and you must put mchana to mean in the afternoon, and you must put jioni to mean in the evening, because we have 12 hours for the daylight and 12 hours for the night. The cycle starts from 1 to 12. Then the cycle starts again for the night, 1 to 12. Now, if it's 7 a.m. in the morning, we say saa moja asubuhi because it's starting. Saa mbili asubuhi, 8 o'clock. Saa tatu asubuhi. Now, why am I using saa? I'm using saa because saa means hour. Saa, hour. There are three important words that you need to learn when learning how to read the time in Swahili. 1, saa. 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 Saa is hour. Dakika. Dakika. Dakika is minute. Sekunde. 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 Sekunde is seconds. There are some important phrases that you would love to take them with you. For example, wewe unaamka saa ngapi? Wewe unaamka saa ngapi? What time do you wake up? What time do you wake up? Mimi ninaamka saa 12 asubuhi. Mimi ninaamka saa 12 asubuhi. I wake up at 6 a.m. in the morning. Wewe unalala saa ngapi? Wewe unalala saa ngapi? What time do you go to bed? What time do you go to sleep? Mimi ninalala saa 4 usiku. Wewe unalala saa ngapi? Wewe unalala saa ngapi? What time do you sleep? Mimi ninalala saa 4 usiku. I sleep at 10 p.m. in the night. Mimi ninalala saa 4 usiku. Mimi ninalala saa 4 usiku. I want you to ask yourself this question. Wewe unalala saa ngapi usiku? Wewe unalala saa ngapi usiku? Wewe unalala saa ngapi usiku? What time do you sleep at night? Mimi ninalala, and then you put the hour. Mimi ninalala saa 1 usiku. Mimi ninalala saa 2 usiku. Mimi ninalala saa 3 usiku. Au mimi ninalala saa 4 usiku. Au mimi silali usiku. I don't sleep at night. You must be an owl. Wewe ni bundi. Ni lazima wewe ni bundi. You must be an owl kwa sababu wewe hulali usiku. Because you don't sleep at night. Owls don't sleep at night. They hunt at night. Bundi hawalali usiku. Wanawinda usiku. Bundi hawalali usiku. Bundi wanawinda usiku. The owls don't sleep at night.
They hunt at night. How to politely ask what time is it? What do you say in Swahili? Samahani, ni saa ngapi? Samahani, ni saa ngapi? Excuse me, what time is it? Excuse me, what time is it? Take a look at the difference between the Swahili clock and the English clock. The Swahili clock is outside and the English clock is inside. This will give you perspective on the differences of the clocks. As we conclude, I have a small quiz. Now, if it's 7:35 a.m. in the morning, we say ni saa moja na dakika 35. Saa moja na dakika 35. If it is 7:37, what do you say in Swahili? Leave your answer in the comments below.